Tupo hapa kwa ajili ya press conference kuhusiana na Goddess the Album launch ambayo inafanyika kesho hapa hapa The Terrace Lounge, Masaki Slipway. Yes, tuko na
Aluseta.
Aluseta anawakilisha Johnnie Walker ambao ndio watakuwa ni partners wetu kwa ajili ya event ya kesho. Unajua katika maisha wote tunakuwaga tuna personalities nyingi niseme, au tuna sehemu tofauti tofauti, una pande nyingi. Unaweza ukawa pande moja, ndio maana unaweza ukakutana na mtu ukasema nilikuwa sijakujuaga kama upo hivi. Kwa hiyo mimi kama msanii, wakati nafanya sanaa yangu najiweka mimi ndani ya sanaa yangu. Yaani zile hisia ambazo nazipitia katika situation tofauti tofauti kwenye maisha ndio naziweka kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo nilivyosema kwamba nimejiweka mimi wa aina tofauti tofauti, mimi ambaye ni mtoto wa Mama Rosa Ree, mimi ambaye ni sister yake na Regina na Rehema, mimi ambaye ni msanii wa Johnny, au mimi ambaye ni shemeji ya Johnny, au mimi ambaye ni the goddess. Kwa hiyo kuna mimi tofauti tofauti ambaye napitia vitu tofauti, situations tofauti katika maisha ambazo nimeziweka katika hii album. Kuna historia yangu au past yangu, kuna sasa hivi napitia nini, ni vitu gani natamani kupitia baadaye, vyote nimeviweka kwenye hii album. So nina furaha kubwa sana kwamba watu watapata kukutana na Rosa Ree ambao walikuwa hawamfahamu, Rosa Ree ambao sometimes hata mimi nilikuwa simjui, kwa sababu sometimes naingia studio najishock, najishangaza kwamba okay, nilikuwa sijui kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho. So kiufupi nimewakusanya wote nikawatupa humo kwenye Goddess album, mtadili nao. Swali zuri. Hii album tumekuwa tukiipa tarehe tofauti tofauti miaka 4 sasa. Mpaka nikafika sehemu nikasema, tunaweza tusiachie album kwa staili hii. Johnny kila siku una date mpya, mimi nina date mpya, tarehe zimekuwa ni tarehe, kila siku tunaipiga kalenda. Kwa hiyo mimi nikasema nitaset tarehe 26, mnapenda mpendi, mimi nitaachia ngoma, nitaachia album. Na nafurahi kuona pia wasanii wenzangu pia wanaachia. It means kwamba like minds zinakuwa tunaachia kazi nyingi. It means kuna ladha tofauti mtaani, sio ladha ile ile moja inakuwa inasikika tu kila saa. It means mtu anaweza akasikiliza album ya Jux, mtu akasikiliza album ya Marioo, akasikiliza ya Rosa Ree. Trust me, ni ladha ambazo ni tofauti, na wanadamu pia tunapenda ladha tofauti tofauti. Kila siku kila wali maharage utapata kwa shako. You understand? So it means kwamba mtaani hapo kuna fans wanapata vitu ambavyo ni wide, yani ni nyingi, of which it's a good thing. Rosa Ree na Marioo au na Jux, au Jux na Marioo, Jux na Rosa Ree, Marioo na Rosa Ree, hatuimbi the same thing. Wote tunaimba vitu tofauti. Hata tungekuwa tunafanya genre moja, but experiences ambazo tunazipitia kwenye maisha ni tofauti. So hata uandishi na ladha na nini ni different. So it means kwamba fan atafurahi zaidi. Na sisi tuko hapa kwa ajili yenu, nyinyi ndo mabosi zetu, tunafurahia kuwapa vitu vizuri vingi vingi. So yeah, mtu support wote na tunawaletea good stuff. Labda ni clarify hicho kitu. Nikisema kwamba namuimba Rosa, kuna sometime Rosa anapenda kubeng. Kwa hiyo pia ngoma za kubeng zipo. Kuna sometime Rosa anakuwa ana masikitiko. Kwa hiyo Rosa huyo ambaye ana masikitiko pia nimemweka. Kuna sometime Rosa ako happy, pia huyo nimemweka. Kwa hiyo kubeng ni pako pale pale. Yaani na show tutapiga, tutabeng, tutabanjuka, sometime tunaweka shida chini, tunarusha mikono juu. So ngoma za kubeng zipo na mtapata kuzisikia kesho. Ngoma za masikitiko, za kutendwa, nimetendwa.
Zipo nazo tutazipata pia kesho. Mtoto wa kike akizaliwa, ye ni mama. Hamna, there's no way out. Yaani huyo ni mtoto wa kike tu. Ukiona umempata mtoto wa kike, huyo ni mama. It means kwamba nimezungumza kwa niaba ya pia watoto ambao wanakuja, ambao wako kwenye generation, wako wadogo bado wanapiga Nike, you understand, wana grow, watakuja kuwa wamama baadaye. Kwa hiyo it means kwamba we need kuwazungumzia hawa kwa sababu kuwaongelesha, sorry, sio kuwazungumzia, kuwaongelesha, kuzungumza nao, kwa sababu tukizungumza nao na tukiweka seed ambao ni nzuri ndani yao, au tukipanda mbegu nzuri ndani ya hawa watoto wa kike wadogo ambao wanakuja baadaye, dunia itakuja kuwa ni sehemu nzuri sana. Lakini kila siku tukiwaambia tubeng, tuimbe, tupati, inakuwa kuna mbegu ambao hatuipandi katika hawa watoto wa kike wadogo ambao wanakuja, na sio wa kike tu, hata wa kiume, you understand? So hawa watoto wadogo ambao wanakuja ndo generation inayofuata ya baadaye. We need as artists tunatakiwa tufikirie sana ni kitu gani, ni mbegu gani tunazipanda ndani yao, kwa sababu hao ndo watakuja kuwa sisi wa baadaye, hao ndo watakuja kuwa marais wa baadaye. So you don't want kwamba umepata rais wa baadaye ambaye yeye hawazi atalinda vipi watu wake, wananchi wake, anawaza kubeng tu. You understand? So pamoja na kubeng, pamoja na kupati, pamoja na hivi vitu vyote, tufikirie ni mbegu zipi tunaziweka ndani ya hawa watoto ambao wanakuja, kwa sababu hiyo ndio generation inayofuata.
Kwa hiyo ni mama yupi umemzungumzia pale? Sawa, nimemgusia wote.
Wote, wote.
Wewe upo kwenye situation ipi kwenye huyo mama ambaye umemwongelea?
Yaani mimi ni situation endelevu.
Mimi nimechunguza bwana hapo kwenye hiyo koti yako hapo nikaona God bless.
Ngoja niwaonyeshe.
Tuonyeshe.
Mnanipata huko?
Nakubali. Yeah.
Mnanipata? Ndio huyo yeye.
Atuambie labda hizi product tayari zipo kwa ajili ya mashabiki ama ni
Mimi nilifanya kwa vibe tu, mkitaka tunazileta, mi mangi mzee. Lakini ni products ambazo nimewahi kuziwaza kwamba niwaletee, na nadhani tunaweza tukajipanga tukaona tuziweke mtaani namna gani. Yeah. Sasa hivi mi niko single. Niko single sana. Nipo single very much, very much.
Wasikilize namba ngapi?
I'm focusing on other things na ni kitu ambacho nadhani kinatokea katika maisha, ukahisi kwamba maisha yako yanaenda kushoto, kumbe Mungu anataka aende kulia. So nimebadilisha direction ya maisha, na being a single woman is very much free.
What happened?
A lot of things happened.
Wasikilize namba 12, namba 12 kwenye track
John anawaambia sikilizeni nyimbo namba 12 inaitwa Maisheri.
12 inaeleza nini?
Inaeleza kila kitu, lakini kutendwa kupo, kupendwa pia kupo. Ya, na I believe it's a season in life ambao I respect it. Nimejifunza vitu vingi, nimekuwa zaidi, nimepigwa character development,
Matukio ya kutosha.
pigwa matukio. Lakini at the end of the day tupo hapa na God is good.
Kwa waliokuwa wanasema ulikuwa ni mjamzito, mara umeshajifungua, walikuwa wanakusingizia, hawakuwa wajui kama wewe ni single
Sasa kukuwa single na hayo mambo ya video.
ama ni single mother.
Mimi niko single. Niko single period. Single in everything I do. Yeah, I'm a single rapper.
ama single anakuachia zawadi ya mtoto?
I'm a single rapper period.
Umeingia kwenye usingo, umeachia zawadi ya mtoto.
Tumeingia kwenye usingo basi.
Usije ukamkana mtoto akauje kumhoji watu wanasikia.
Tumeingia kwenye usingo basi.
Yeah,
Albums 8 za nje na za ndani, na Yeah, mjitokeze kwa wingi. Of course tumewapa fans pia an opportunity ya kuweza kuingia. Hatujataka kuwabana sana. Kila siku are you invited? Tumetoa pia nafasi kwa ajili ya watu kuweza kufika. Kiingilio kitakuwa ni 10,000 tu. So mtu yeyote anaweza akawa invited. So kuna meza pia ambazo kuanzia 300,000 mnaweza mkiwa kikundi mnapata meza zina mazaga. Kuna meza ya 500,000, kuna meza ya 1,000,000. Zitakuwa na Johnnie Walker, kutakuwa na cocktails za Johnnie Walker. Yani ni vibe. Come through, let's tusikilize. Ni kitu kizuri, you know, kazi zikitoka tunazirespect, tunazipenda na tuko hapa kwa ajili ya kufanya sanaa wote. So I really respect watu wote ambao waliweza kufanya hiyo hatua ya kuweza kutoa album. Lakini sina uhakika, but I think ni naweza nikasema kitambo walikuwa wanatoa kupitia ma CD nini, wanaenda kuzituma kule Ubungo. Nilikuwa naambiwa na AY walikuwa wanatuma, wanaenda Ubungo wanatuma CD, umetoa track yako, unaenda Ubungo saa 12 asubuhi unatuma CD kwa DJ wa mkoani. Lakini sisi sasa hivi tunafanya digitally na ni mwendelezo wa kazi ambazo zimeshafanyika before. So much respect kwa wanawake wenzangu au wasanii wenzangu ambao wametutangulia, na we are continuing with the legacy. Yeah.